Mwanadada Mange Kimambi, unafahamu amekuwa ni mtu ambaye siku zote anapinga sana kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba yeye sio shabiki kabisa wa Diamond, unaelewa?
Yeah.
Na kila kitu ambacho anakifanya Diamond basi yeye always atakuwa yuko against ama anakuwa tofauti nacho. Sasa baada ya Diamond kutoa wimbo wake wa Kanyaga, ametoa audio na video.
Kanyaga.
Mange ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia akaunti yake ya Instagram, na ujumbe huu ambao by the way ameambatanisha na video ambayo inamuonesha akiwa anaucheza wimbo wa Diamond, wimbo wake wa Kanyaga, na kuandika kwamba Alikiba, ona unavyotutenda fans wako, hatuna nyimbo zako za kujidai nazo mpaka tunacheza nyimbo za huyu jamaa.
Yeah.
Haki unatuvunja, unatuvua nguo fans wako, hembu ona fans wako tunavutia aibu. Akaweka emoji za kulia. Haki, embu wachana na kulea bwana, tuliza akili, toa nyimbo za maana. Unajua Dai anajikuta sana siku hizi mpaka jina lako la mfalme atakunyang'anya, maana kwa sasa humkuti hata robo. Haki, mjue hapo nilikuwa nacheza huku nalia kindani ndani, nacheza huku naumia roho, nacheza nyimbo ya Dai, ila sasa nifanyaje? Na huku Kiba siku hizi nyimbo zake hazieleweki. Akaongeza tena emoji za kulia, akaendelea, bora hata zamani alivyokuwa anakaa kimya muda mrefu, alafu akiibuka anaibuka na dude. Hizi nyimbo zake anazotoa siku hizi zinamshushia status kishenzi. Yes, I said it, ila I said it with love. Bwana, tumechoka Januari to December tunamsikiliza Dai na wanaye tu. Angalau kidogo Nandy analeta competition. Tumechoka bwana. Alikiba, hembu achana na ulezi bwana. Kama vipi huyo mke mrudishe kwao, maana toka aje hutoi mziki wa maana. Akaendelea kwa kusema hapo na wivu unachangia kidogo kutaka mtoto wa watu arudishe kwao. So kwa maelezo hayo yote, ili swala la kusema kwamba Alikiba amrudishe Amina kwao, anasema ni kawivu tu, ameongezea hapo ni kawivu kamechangia kuongea hivyo.
Anaona wivu.
Yeah, by the way alishasemaga anamkubali Alikiba, anamzimia yani. Yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo huko alipo yani moyo yani unamuuma, nafsi inamfokota fokota.
Kimapenzi. Yeah, by the way akaweka na emoji za kucheka kwamba hilo swala la wivu aliko serious kivyo, au sio?
Yeah. Yeah, ni kweli. Mimi wakati unasoma ujumbe wa Mange nilikuwa nakusikiliza vizuri sana na nimeona kwamba Mange amezungumza kama shabiki wa Alikiba ambaye anapenda kuona Alikiba akitoa ngoma labda back to back, ngoma ziwe kubwa sana na vitu kama hivyo.
Yeah.
So anapoona pengine labda Alikiba anakuwa kimya kwa muda fulani, labda anatoa ngoma haziendi sana, yeye kama shabiki anakuwa pengine namuuma. Ndio maana leo amepost hicho kitu, alafu anacheza ngoma ya Diamond Kanyaga, mtu ambaye hamzimii, sio shabiki yake, anacheza huko anaumia moyoni, yani analia nafsini, yani unajua zile yani kwamba unafanya kitu lakini nafsi haifanyaje, haipendi, atafanyaje? So ameamua kufikisha ujumbe kwa Alikiba kwa kupost kwenye mtandao kama shabiki wake. Maybe kuna wengine ambao pengine mashabiki wa Alikiba labda wanaumia lakini wanashindwa kuzungumza, wapo pengine, lakini hatuelewi. Sasa labda nizungumzie kitu kimoja. Amesema labda amezungumzia issue ya ulezi, kulea, labda maybe inafanya Alikiba kuwa hivyo, lakini mimi siamini sana kama ulezi unaweza kupelekea labda msanii akawa atoe ngoma labda back to back au atoe kazi kubwa. Yaani katika hilo sidhani kama inawezekana.
Alafu nasema tangia Alikiba ameingia na mke wake, na nadhani hata speed ya kazi kidogo imekuwa, mpaka kuna siku nikasema Alikiba sasa hivi inaonekana kabisa yuko fresh.
Yeah. Imeongezeka. Yeah, uliniambia.
Unajua zile ukiwa na mke una stress, mambo mengine mengi yanaenda.
Yeah.
Na ndio maana unakuta hata vitu vingi vyake vinakuwa vinafanikiwa kwa sababu nyuma kuna mke wake, umeelewa?
Yeah. Kuna mke.
Na unaona ameachia ngoma kwa mfano imetoka Rockstyle, ameachia, baada hapo hajakaa kidogo ametoa Mbio.
Yeah. Rockstar kaachia mbio.
Umeona? So sijajua, unajua Mange sometimes anaongea vitu kwa kutaka tu kuchangamsha genge. Na ukitaka ukiangalia hata hii post yake na comments zaidi ya 2000. So unaona zile amechukua attention ya watu wengi, wameingia na comment, wengine wanataka kumjibu, wengine watamtukana, wengine hivyo.
Yeah, ni kweli. Yeah.
So yeah.
Na kuzungumzia kwamba ukiwa na mke pengine baadhi ya vitu vinakwenda sawa na unakuwa una furaha. Nakumbuka kwenye show ya ilikuwa ni Kesto Light. Ni Kesto Ile ya Uhuru pale Stadium.
Hivyo. Yeah, ilikuwa ni Kesto 5 wanasema.
Kesto ndio.
Yeah.
Alikiba nilikuwa naye backstage. Yaani ukimwangalia usoni ana vibe, yani ana furaha kwenye stage pale.
Yeah, alikuwa na vibe sana. Yeah.
Alikuwa na furaha, yani anafanya show, unamuona kabisa Alikiba anafanya show, ana feel kabisa kuwa na furaha, kuwa na amani.
Yeah.
Na watu wakasema pengine familia, mke anamfanya Alikiba sasa hivi amekuwa na furaha, anafanya kazi kwa nguvu, anafanya kazi kwa kujituma.
Kabisa. Yeah.
So sasa sijajua, unajua Mange ni shabiki bwana wa Alikiba. So yeye kama shabiki ametoa yake ya moyoni.
Yeah.
Nadhani Alikiba yatamfikia, labda akiamua kuyafanyia kazi kwa shabiki yake Mange, sio kitu kibaya.
Yeah.
True that. By the way, unajua kila shabiki anakuwa na yake, unaelewa zile.
Ana maoni yake. Yeah.
So sidhani kama mashabiki wa Alikiba wengi watamuunga mkono Mange, ama sidhani kama wengine watamkataa. So it depends na wewe umeupokeaje huu ujumbe wake, au sio bwana? By the way, yeye kaweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram akilalamika ambayo hayo tumeyasoma.
Yeah.
So pengine una mtazamo gani kuhusiana na hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.